Itakwenda kumsaidia yeye kufanya vizuri zaidi, itakumsaidia kwenda kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada zaidi ya kuwashukuru Tanzania, kuwashukuru WCB, lakini kumshukuru pia msanii kwa kubali kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri kwenye safari yake ambayo na tour yake anatarajia kuianza ndani ya siku 2 ambazo zinakuja. Kwa hiyo naamini anakwenda kufanya vizuri.
Na msemaji, bado hii gari tunaamini kwamba ndio labda atembea labda katika mkoa mmoja au mikoa yote mpaka anamaliza tour yake.
Hii sasa yeye mikoa yote ambayo mpaka anamaliza tour yake ndio anatarajia kufanya hivyo. Kwa hiyo akiamua mkoa wapo mziki ni yeye, lakini sisi tumemkabidhi kwa mikoa yote.
Kila kitu manake mnagharamia nyie.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Dvoice, gari hii hapa imekuja kuweza kukabidhiwa. Umeweza kuipokea leo hii. Unatarajia nini hasa?
Mimi kwanza niwaambie tu wadhamini wangu wakuu Kwanza Oil, sipo hapa kuangusha, nipo kusimama nao kuhakikisha tunapeperusha bendera WCB na bendera yao pia. Watanzania biashara zetu zinawafikia kwa ufasaha, kwa sababu kila mtu anajua bei ya Costa sio chini ya milioni 45. Kupiga hizi nini sticker ni very expensive, kuchapisha ma t-shirt ni very expensive, kwa kuna gharama nyingi sana zimetumika, mafuta also per diem kila siku watu ni gharama pia, kusafirisha timu watu wengi ni watu wengi ni gharama sana. Kwa hiyo mimi kiufupi sijaenda kucheza, nimeenda kufanya kazi na ninawahakikishia wadhamini wangu wakuu na wadhamini wangu wote katika hatua yangu hii nitaenda kuonesha kwa nini walinidhamini, kwa nini nitaenda kuonesha hawakufanya makosa kumchagua Dvoice. Kwa hiyo wacha nikawaonyeshe, sitaki kuongea sana kazi, na mimi wakirudi hapa watamwambia mkuu mwenyewe, sikiza, mpe dogo nyumba iwe kama tu onge lake. Kwa hiyo niko hapa, nitahakikisha nitapiga kudele, nitapiga PA, tutasupport, tutapush kadri tunavyoweza, miziki iende. Kwanza Oil pia kama wadhamini wetu wakuu waone nguvu waliowekeza kwamba haijaenda bure. Kwa hiyo mimi nawaahidi tu Watanzania burudani nzuri, lakini pia nawaahidi wadhamini wangu wakuu kuifanyia kazi na kuitumikia Kwanza Oil vizuri. Lakini pia nitoe shukrani za dhati sana, nimpe mkono kiongozi. Asante sana, kama unavyoona usafiri ukaka umelembwa. Wa picha ya Dvoice jini. Hebu picha waone. Wa jini. Picha za gharama sana hizo. Hamna msanii aliyepiga bongo. Unaona picha zilivyokaa hizo. Hata traffic wakituona huko wenyewe watakuwa tabibu watu wapige show kidogo afu ndio mambo mengine yaendelee. Kwa kama unavyoona picha za wadhamini wetu hao huku Kwanza Oil zimekaa sawa. Hii ndo basi yetu tutakayotumia, lakini by the way pia dereva na timu nzima na sisi wote kwa pamoja tunaomba nchi tuombee, Watanzania wenzetu watuombee tuende salama, turudi salama, kwa sababu lengo ni kuonana na wenzetu. Wale mabarabarani safari ni za masaa mengi sana, kwenda mikoa mingine, kwenda mkoa mwingine inachukua masaa mengi sana. So far watu ombe tu neema, lakini pia kwa wadhamini wetu narudia tena, sipo kuangusha, nipo kuitendea haki Kwanza Oil, nipo kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Asante sana kwa hii support walionipa, sio ndogo, kubwa. Gari ni gharama, kuipamba ni gharama, kila kitu wametumia ni gharama. Wacha tukaoneshe kwamba hela yao hawajaitupa, hela yao wamewekeza. Sisi tutaenda kuwaonyesha, by the way, kwa sababu tulizungumza pia tukirudi na IBA siri itakuwa na issue ya ubalozi. Kwa hiyo naamini wao wenyewe wataongeza hela. Kwa hiyo promotion unapiga kiongozi.
Sisi tunaahidi baada ya hapa tutakuwa na kikao kingine.
Asante sana, asante sana. Si ndio?
Nadhani kuna jambo lingine inabidi tukifanye.
Si ndio?
Yeah.
Asante sana. Asante sana waandishi wa habari, asante sana Watanzania, watu wote msiache kutusupport. Dvoice Tour 2026 inaanza, burudani na kufuata ulipo. Hii tunaenda kuzima zote, tunawasha Dvoice Tour na mikoa yote. Kwa wewe mtu wa Mwanza, mtu wa wapi, mtu wa kanda ya Ziwa, andaa, tunakuletea Kwanza Oil utumie katika mapishi na nini. Na usijiulize ikiisha utapata wapi, inapatikana nchi nzima, tumesupply katika maduka yote. Kwa hiyo kama yakiisha utabahatika kupata kama zawadi, utananiliu, utapata. Lakini pia mpenzi wa ex wangu, mruhusu mpenzi wako atumie Kwanza Oil. Pia mkamkataza kwa sababu ni voice eti kama ewa. Asanteni sana, asanteni sana. Habari za leo ndugu waandishi wa habari, habari za jioni, Ramadhan Karim na kwa riziki njema kwa wenzetu upande wa pili. Mimi naitwa Dvoice, ni msanii kutokea lebo ya WCB Wasafi. Niko hapa kwanza kuwashukuru, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa kampuni ya Food Processing Industry, Kwanza Oil kwa kuwa mdhamini wangu mkubwa wa tour yangu ya Dvoice Tour mwaka 2026. Hii nitoe shukrani za dhati sana kwenu viongozi Kwanza Oil kwa kuamua kusimama na mimi kupushi mziki, kupushi industry ya Tanzania. Shout out kwa Kwanza Oil sana. Pia vile vile ningependa sana niwajuze Watanzania kwamba kwa nini Kwanza Oil.
Kwa sababu Kwanza Oil ni kampuni ambayo inafikisha bidhaa ambayo kila Mtanzania anahitaji. Kwa sababu Kwanza Oil wanatoa kama walivyosema mafuta halisi ya alizeti ambayo kuna lita 1, kuna lita 2, kuna lita 3, kuna lita 5, lita 10 na lita 20. Ambazo kila Mtanzania kwenye matumizi yetu ya kila siku, akina mama nyumbani, mahotelini, mawapi, mafuta yanahitajika. Sasa nimeona nishirikiane nao kwa sababu kwanza